Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunakuwa tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, kombe la Mapinduzi sasa hivi pia analishikilia kombe la FA hapa nyumbani Tanzania, akiweza kuchukua pia mara 2 mfululizo. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi kwenye swala la kuweza kuwakilisha nchi wamekuwa wako vizuri kweli kweli. Umeweza kushuhudia kwenye klabu bingwa barani Afrika waliweza kufanya vizuri na hatimaye kuweza kuingia kwenye kombe la shirikisho ambako huko waliweza kupangwa kwenye hatua ya makundi, na rasmi kabisa leo hii hatua ya makundi ikaweza kuanza kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium pale mchezo ulipoweza kuanza majira ya saa 10, ukaweza kushuhudia kipute kikaweza kupigwa dakika 90 zikaweza kukamilika, Wekundu Msimbazi wakiondoka na jumla ya alama 3 kwenye mchezo huo baada ya kuweza kuwapiga mabao 3-1. Bao la unazungumzia Pape Ousmane Sakho, ukiweza kuona namna ambavyo alivyoweza kuwatungua Peter Banda, na yeye pia akaweza kuingia kimiani, ukaweza kushuhudia ubora mkubwa ambao Simba ameweza kuonesha kwenye mchezo huu wa kimataifa ambao ameweza kuiwakilisha nchi vyema kabisa. Sasa unafahamu kuhusiana na msemaji wa zamani wa klabu ya Simba na msemaji wa sasa wa klabu ya Yanga, wapinzani wa Wekundu wa Msimbazi kwa hapa nyumbani, ameweza kufunguka baada ya mchezo wa dakika 90 ambazo alizoweza kutizama gemu hiyo ambayo ilipigwa pale kwa Mkapa. Na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba nimetizama mpira ulikuwa mzuri, wapinzani wa Simba walikuja vizuri, lakini Simba wameweza kuonesha ubora mkubwa kwenye mchezo wao. Wanapaswa kuweza kupongeza kwa sababu ndio timu pekee ambayo inawakilisha nchi kwenye upande wa kimataifa. Nafikiri kwamba ni jambo jema la kuweza kujivunia kweli. Simba ni timu kubwa kweli. Simba ni babarao kwenye masuala ya kimataifa. Tumeweza kushuhudia mpira ambao ulikuwa ukiweza kuchezwa, ulikuwa ni mpira wenye kiwango, mpira wenye hadhi. Ukweli ni kwamba bingwa atapatikana kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini kwenye kimataifa linapokuja kwenye swala kuweza kuwakilisha nchi, siku zote tunakuwa wamoja kwa sababu Tanzania ni ya wamoja. Unaona bana. Kwa hiyo Manara hapa amejaribu kuweza kuisifia klabu ya Simba, lakini amesema kwamba kwenye upande wa ligi kuu ni upande wa ligi kuu, lakini kwenye upande huu wa unazungumzia kimataifa, yeye pia anaiunga mkono, anawapa sapoti wana Simba kwa sababu ana imani kwamba ndio timu pekee ambayo inawakilisha nchi kwa upande wa Tanzania kwenye kombe hilo la shirikisho. Simba sasa hivi ndio anaongoza kwenye kundi lake akiwa na jumla ya alama 3. ASEC Mimosas yeye ana alama 0. Michezo mingine bado haijapigwa, itapigwa pale mida ya saa 4 usiku. Kwa hiyo tutafahamu kadri muda unavyoendelea nani atakuwa ni kinara. Lakini kwa upande wa magoli sasa hivi Simba na mabao 3 ambao ameweza kuyafunga akiwa na bao moja tu pekee ambalo ameweza kufunga. Tegemea mchezo ujao na wenyewe utakuwa na namna gani. Kama mabao yakiweza kuwa ni machache, basi Simba atakuwa anaongoza kundi lake. Bana, weka maoni yako kwenye upande wa comment.